E bana, hii hapa ni exclusive interview na bimdada Lucia Ghati Michael anayetarajia kufunga ndoa hivi karibuni. Leo bana tumefika kipande hichi hapa ambao ni mitaa ya kwao bimdada mrembo fulani vimeupe. Nyuma ya kamera niko na Santana au Chui Palazzo, na mimi bana host wako wa siku ya leo ni kule OG kutoka Gwhite Media, nakwambia utaenjoy. Twenzao tukamcheki bimdada na atuelezee ilikuwa kuwaje hadi akaamua kuingia kwenye ndoa. Twenzao.
Bibi, usingizi ndo kitu nakosa mpenzi, na nikikosa ile kitu.
Naitwa Lucia Ghati Michael. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunibariki na kwa kunifanya na mimi nikapata mwenzi wangu wa maisha ambaye nilimchagua mwenyewe, natumaini atakuwa mwema kwangu na pia ataipendeza jamii na atafanya yaliyo mema katika wengi. Hapana, nilichagua mwenyewe.
Mwenyewe kabisa yani.
Mwenyewe kabisa.
Au kufosiwa na mtu?
Wala ni hali yangu. Hawa wako sawa, mambo yao achana nayo.
Ah.
Wakajamaa sikuwahi kuwa nako.
Lucia, sio kama unatupiga.
Sikuwahi kuwa na kajamaa kokote.
Huo ni uongo eh?
Hayo ni uongo. Hiyo ni siri yetu.
Ah, Lucia.
Hiyo ni mbaya, hiyo ni siri yetu. Naomba hiyo tumwachie mimi na yeye tu.
Sasa mimi naomba tu tuambie watazamaji wajue. Yaani for the first time unakutana na, kwanza tujue majina yake, alafu for the first time mlikutana wapi? Hapo tu.
Mara ya kwanza nilikutana naye mjini, tulikuwa njiani, mimi naelekea kanisani. Yeye akawa anatoka misa ya kwanza, mimi naenda misa ya pili. Kwa hiyo tulikuwa tumekutana.
Hapo tu. Moyo ukasema pa!
Hapo ndo penyewe.
Mwamba wewe hapa. Na jamaa majina yake anaitwa nani bwana harusi mtarajiwa?
Siwezi. Anaitwa Gabriel David Nyagilo.
Nyumbani kwao ni wapi?
Nyumbani kwao ni Lebu.
Ni Lebu.
Vikwazo ni vingi, havikuwahi kukosa. Vilikuwa vinatokea mara kwa mara, lakini yote yalikuwa yakitokea tunapiga magoti chini, tunamuomba Mungu atusaidie tuweze kufikisha nia na malengo yetu ili yakamilike. Kiukweli sikuamini, ilibidi nimpigie simu mara mbili mbili nimuulize uko serious? Akaniambia niko serious, naomba nije nyumbani. Nikamwambia basi sawa, karibu. Yaani wakati anaondoka alipokuwa ananipea taarifa, afu ilipofika muda hajafika, ibidi nimpigie simu, mwambie unakuja au umenidanganya mimi? Lakini kikubwa alifika. Siku ya pete, tarehe 26 ni siku ya send off.
Ni siku ya send off ndio ya.
Tarehe 29 ndo siku ya pete.
Siku ya pete ndio. Sikio unajisikiaje?
Sikio najisikia amani sana, maana ni kitendo cha furaha sana na kitendo cha amani kwenye maisha ya kila mwanadamu. Kila mtu anatamani apitie hatua. Kila hatua kuna changamoto zake unazopitia hata kwenye mapenzi. Kwa hiyo wewe tu wavumilivu, mwisho wa siku watafikia na wao malengo yao. Wageni wangu nawaambia nawapenda sana, yaani nawapenda mno.
Hatari.
Wakaribie sana.
Kama unavyoona ni binti ambaye amelelewa kwenye maadili mema, na anavyokuambia amekutana na Gabriel hakuamini, lakini ndio imeshatokea, wanakwenda kuwa mume na mke. Nyuma ya kamera kama nilivyokuambia niko na Santana na Mikule OG, nitakufurahisha siku ya leo. Twende kwa shangazi.
Nasikia furaha, nasikia kubarikiwa.
Ndio.
Ni mabinti wachache wanafikia hatua hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo ametufariji, tunajisikia fahari. Mbali na kuwakaribisha wageni waje tushiriki pamoja, lakini nazidi kumtakia binti yangu baraka, awe mwema, awe mstahimilivu pia.
Ndio.
Nimekwisha muasa kwamba hakuna ndoa bora kuliko nyingine, lazima awe mstahimilivu.
Ndio. Ndio.
Kustahimili ni zaidi ya haki, kutumia hekima yake, busara yake kukabiliana na chochote kile kinachoweza kupelekea ndoa kuingia matatizoni. Simu za mkononi zinavunja sana ndoa, kwa hiyo hana haja ya kufuatilia simu ya mwenzake kutafuta migogoro.
Endelea kuifuatilia Gwhite Media, itakufurahisha na itakuwa inafanya vizuri sana kama unavyohitaji.
Amina.
Na itakuwa
Kwa majina naitwa Stella Busimba Magesa, ni mama mzazi wa bi harusi mtarajiwa, yaani mama kizaa chema.
ndio.
Na furaha kweli. Ukiona binti amekuheshimisha hivyo, unabudi kumshukuru Mungu. Kwa hiyo lazima uwe na furaha. Hapana, yaani wageni waalikwa na waahidi waje kwa wingi kama nilivyowakaribisha.
Ndio.
Kutakuwa na shamra shamra za kutosha, chakula cha kutosha na vinywaji vya kutosha. Karibuni sana wageni waalikwa, wafike bila wasiwasi. Kila ndoa ina changamoto zake, kwa hiyo inabidi akabiliane nazo.
Ndio.
Ajue kwamba ndoa ni jambo la heri, pia linahitaji uvumilivu. Kwa hiyo hawe makini kwamba Sio yeye tu kwamba atakayepata changamoto katika ndoa, bali watu wote tumepitia hizo changamoto. Hata mimi mwenyewe nimezipitia na nikavumilia hadi kumpata yeye. Gwhite iko vizuri.
Ndio.
Kabisa kabisa.
Na unamwambia nini mtazamaji ambao anatazama sasa hivi ukiwa unaongea?
Gwhite na mambo mazuri, afike pale ofisini kwa ajili ya kupata huduma, ziko vizuri kabisa.
Bana,
Kujikaza. Yote yamo mazuri mabaya. Wengine tuishaingia tunayajua yote.
Ndio.
Nani? Kuna mtu anafosiwa.
Sasa hivi hamna hizo.
Upendo.
Ni upendo.
Wa kwa wawili. Huko ndo kwao sasa hivi, hapa sio kwao.
Ndio.
Akae atulie na mume wake, amuheshimu, asikilize wanasemaje.
Ndio.
Maana huko sasa hivi sio kwao, anakuja kama kusalimia. Naingia kama dada.
Kama dada.
Naliamsha.
Asante kwa kuchagua Gwhite, karibu sana na chao.
Bibi, usingizi ndo kitu nakosa mpenzi, na nikikosa.